Hello, so twende tukaone sasa what is risk management. Now, as I told you kwamba kwenye trade zangu huwa na risk 1:3, nikiwa namaanisha kwa mfano this trade here nimerisk dola 11 kupata dola 100, means nimerisk 1 ratio 10. Umeona? Kwa hiyo 1 ratio 3 inaweza ikatokea. Kwa mfano ningeamua kuweka hapa ingekuwa tayari 1 ratio 3 imefika, lakini kama una uhakika soko litaendelea kushuka then you can keep it holding. Lakini utaona na position nyingine ambayo nimerisk dola 13 kupata dola 80, hiyo ni sawa na 1 ratio 8. Lakini pia nina hii nilo risk dola 16 kupata dola 60 ambayo ni 1 ratio 6. Kwa hiyo ninao trade ya 1 ratio 6 jumlisha 1 ratio 9 jumlisha 1 ratio 8 jumlisha 1 ratio 10 ambazo nikicombine zote kwa pamoja ni sawasawa nimerisk 3%, yani dola kumi kumi tatu, yani nimerisk dola 30 kupata almost dola 200 na kitu, ambacho is not bad. Lakini kurisk dola 10 kupata dola 20 is not good, kwa sababu once ukilose mara ya kwanza, ukilose mara ya pili, ukilose mara ya tatu, inamaanisha hata ukiwin moja bado you are still in negative. Lakini what is happening here, in case nikapoteza ikarudi ika reverse ika take all my orders, means stop loss ikawa hitted, means nitakuwa nimepoteza tu dola tuseme 40. Lakini if I get another trade na nikapata 1 ratio 5, inamaanisha nitakuwa tayari niko up 10%. So that is risk management inayotumia. Always what you are risking, hakikisha unapata mara mbili yake au tatu. Kwa mfano kwenye gold tunayo hii position ambayo na risk dola 7 kupata, let me click it here, na risk dola 7 kupata dola 20, so ni kama 1 ratio 2 fulani hivi. Lakini na hii nyingine na risk dola 7 kupata dola 21, na finally nina hii sell limit ambayo bado haijakuwa open, ambayo yenyewe na risk dola 25 kupata dola 125, so ni sawa sawa na 1 ratio 8 hivi. So that risk management, always chochote unacho risk hakikisha unapata more than once in reward, lakini haimaanishi you risk whatever you want. Hakikisha unachokirisk hata ikitokea soko likaenda against you, haulii, hautaanza kupata pressure, uta relax na kuona is part of the game. That the key. Hakikisha what you are risking you are happy for it. Kwa mfano sasa hivi utaona this is a prop firm challenge ya dola 10,000, lakini nilianza na massive drawdown mpaka ya dola 400. Ya nilianza vibaya na account, lakini sasa hivi nimerudisha mpaka sasa hivi nimebakiza dola 2 kurudi dola 10,000 bila ya any loss. So if this market ikaenda my way to this level, nitakuwa like na dola 300 na kitu. So hiyo dola 300 nikiweka kwenye my account hapa, means nitakuwa tayari niko above like 200 above, means na nachotakiwa kutengeneza mimi ni kiasi cha dola 1,000. So tayari nitakuwa nimesha fikia lengo langu kwa asilimia 2. Itakuwa bado dola 800 kukamilisha account. So that is risk management nayotumia. Utaona pia na hii account nyingine ambayo yenyewe ni ya dola 5,000, lakini mpaka sasa hivi nina dola 5,094. The aim ni kufikisha 5,500. These are the position, lakini ukiangalia what I'm risking, na risk dola, wow, what is this? Nime risk dola 1. What is this? Nime risk dola 1 kupata dola ngapi? What is this? I have no idea. Let me repeat again. Really? Sina uhakika, lakini yeah, what I'm risking unakuja kugundua ni kidogo sana sana sana, hakiumizi pressure, hakiumizi chochote, na that the aim. Hakikisha una trade for fun, not to, so una trade huku una stress, unataka kulia, no. Hakikisha chochote unacho trade, whatever happens to the market, hautaanza kulia na kusagwa na meno. So if you can do that, then you're already profitable. So that's it guys. Utaona hadi sasa hivi sijachukua, maana Na tabia kama soko likienda upande wangu naleta break even, lakini bado hili soko nina uhakika nalo sana na linaweza likafanya some pullbacks mpaka hapa then likaendelea. But unaona sijaanza kushusha TP, I mean stop losses. So for now naacha market ile play. I'm ready to risk that hadi asubuhi. I'm sure it will come down there. If it won't, it's part of the game. Ni analysis zangu zitakuwa hazikukaa vizuri, lakini haitakiwi nihuzunike. You always need to let your profit run, na ukiona losses zina run sana then take them out. So always jifunze, kama trade inaenda upande wako, let it play out ili uweze kupata reward nzuri, kwa sababu lenyewe likiamua kukukula linakukula lote, halikuachia hata mia. So nawe siku ukiona umelikamatia vizuri, then hold it ili uweze kulikamata vizuri hivyo hivyo. After saying that, have a great day. Tutaonana kwenye next video. Bye bye.